Heshima mbele za Mungu kunipatia nafasi hii tena ya kuzungumza nawe. Ni katika mwendelezo wetu wa masomo haya ambayo kimsingi ninajua ya kwamba kwa namna ya pekee yanakugusa na kusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Leo utakuwa na tafakari ya pekee sana. Ninakualika ufuatane pamoja nami katika tafakari hii ambayo kimsingi nimeipa kichwa cha somo kinachosema Itambue siri ya furaha na amani. Itambue siri ya furaha na amani. Kumbuka upo nami Mchungaji Michael Mtokambali, ni mchungaji kutoka Chuo Kikuu cha Waadventista wa Sabato kilichopo Uganda kinachoitwa Bugema. Niko hapo nikiendelea na masomo yangu. Na kwa namna ya pekee Bwana amenituma asubuhi ya leo nizungumze nawe maneno machache ambayo kimsingi ninaamini atakusogeza karibu naye. Na kabla hatujaanza somo letu, inawezekana baada ya somo hili ukapata maswali fulani, ukatamani kuelewa vitu fulani zaidi, au ukatamani maombi, ukatamani ushauri, unaweza ukawasiliana nami kwa mawasiliano haya. Namba yangu ya simu ni 0763 54 45 62. 0763 54 45 62. Basi kabla hatujaanza somo letu, nikualike tuweze kupata ombi. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako sana. Saa imefika pia tunatamani tuisikie sauti yako. Endelea kwa pamoja nasi, zungumza nasi, Roho yako Mtakatifu akatusaidie na kutafsiria sawa sawa na neno lako. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina. Kama nilivyokwisha kusema, mtu wa Mungu, ni kwamba somo linasema itambue siri ya furaha na amani. Mnamo tarehe 22 Novemba mwaka 1997, askari waliripoti kifo cha msanii maarufu sana nchini Australia. Na habari hii iliwashtua wengi sana, kwa sababu kabla ya hapo aliimba, alijulikana kwa wimbo maarufu sana wa wakati huo ambao ulikuwa unasema I am at peace with myself and happy like never before. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba nina furaha na nina furaha zaidi ya hapo mwanzo. Inawezekanaje mtu mwenye furaha namna hii akafikia maamuzi magumu ya kujinyonga? Na katika mwaka huo kikundi chake kilipata tuzo kubwa. Na kikundi chake hiki ambayo kilikuwa ni bendi ambayo ilikuwa inaitwa In6. Alijulikana sana huyu msanii, na watu wengi walipenda nyimbo zake, wengi walifurahia mashairi ya nyimbo zake, hata maisha yake wengi waliyatamani na waliyapenda. Wengi walitamani namna anavyoishi kwa furaha, namna anavyoenjoy maisha ya dunia hii. Lakini inawezekanaje mtu huyu mwenye furaha kiasi hiki, mwenye picha nyingi zenye furaha na tabasamu, anafikia uamuzi kama huu wa kujinyonga? Na advisor wake alipoulizwa na producer wake, walizungumza maneno mengi kuhusiana na msanii huyu. Lakini producer wake alisema hivi, akasema wasanii wengi wanaoishi wanaishi lakini wana mgogoro mkubwa wa kutokuwa na amani. Wanaishi maisha ya kuigiza mbele za watu kuwa na furaha, lakini kimsingi wengi wao wapo kwenye mgogoro mzito wa kutokuwa na amani ndani ya mioyo yao. Ngoja nikwambie rafiki yangu mpendwa, leo dunia ya leo ina mgogoro mkubwa juu ya amani ya moyo. Hakuna amani na furaha. Wengi wanaishi maisha ya kuigiza ya nje, wakiamini ya kwamba wana furaha na wanawaaminisha ya watu ya kwamba wana furaha, na watu wanapowatazama wanadhani ya kwamba wana furaha, lakini kimsingi ndani ya maisha yao na ndani ya mioyo yao kuna mgogoro mkubwa. Na inawezekana pia na wewe pia rafiki yangu, nazungumza nawe. Ninazungumza nawe. Inawezekana nawe pia hauna amani ya moyo. Moyo umefungamana, hauna amani. Unatafuta amani, unashindwa. Nikwambie leo, nitakuambia Siri ya kuwa na amani na furaha. Nifuatilie, utasikiliza habari hizi. Wengi leo wapo kwenye mgogoro na wengine wamejitafutia furaha na amani, lakini wameshindwa. Nikwambie, utatafuta sana utashindwa. Mimi nitakuambia siri ya amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nikwambie, wengi wanadhani ya kwamba kutumia vileo kutaleta amani na furaha ndani ya moyo. Na ndiyo maana watu maarufu wengi unakuta ni mara nyingi ni watumiaji wazuri wa vileo, watumiaji wazuri wa madawa ya kulevya, watumiaji ni watu wazuri kwa anasa, kulala na wanawake wanaowahitaji na wanaume wanaowahitaji, wakitafuta furaha na amani. Nikuambie rafiki yangu mpendwa, amani ya kweli ya moyo haileti kwa hivyo. Wengine wanadhani ya kwamba kupata amani ni kuwatendea watu wengine vibaya. Wengine wanadhani ya kwamba kupata amani ya moyo ni kulipiza kisasi kwa watu waliokukosea na kukuudhi. Labda inaweza kuleta amani ya moyo. Nikuambie rafiki yangu mpendwa, nikuambie rafiki yangu mpendwa unayesikia na unayetazama, sikia, amani ya kweli ya moyo haitokani na juhudi zako binafsi. Haipatikani kwa kuwa na kampani ya marafiki wengi. Amani ya moyo, nikuambie rafiki yangu, haipatikani amani ya moyo. Amani ya moyo haipatikani kwa wingi wa anasa unazozifanya. Hata pombe haipunguzi mawazo. Inaweza ikaonekana ni kweli na kupunguza mawazo kwa wakati ule unakunywa, na ni kweli ukilewa unaonekana ni kama, lakini utakapoamka bado matatizo yatakuwa pale pale. Bado amani ya moyo haitaonekana, itakuacha ukiwa mkiwa mara nyingi zaidi. Wewe unadhani ya kwamba kutumia vileo na madawa makali ya kulevya inaweza kuleta amani? Nikwambie rafiki yangu mpendwa, haipatikani kwa hali hiyo. Ipo siri nzuri ambayo itakupatia amani ya moyo. Unajua ni nini? Ngoja nikwambie, sikiliza. Nikwambie rafiki yangu mpendwa, Mungu ndiye chanzo cha amani, amani ya moyo. Mungu ndiye chanzo cha amani. Sikiliza katika maandiko matakatifu, katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile ya 147 na ule mstari wa 11 mpaka wa 14. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri ninachokisema. Sikiliza. Inasema hivi, inasema, Bwana huwaridhia wao wamchao na kuzitarajia fadhili zake. Msifuni Bwana, e Yerusalemu, msifu Mungu wako, e Sayuni, maana ameyakaza mapigo ya malango yako, amewabariki waliomo wanao ndani yako. Ndiye afanyaye amani mipakani mwako. Ngoja nikwambie, Mungu ndiye chanzo cha amani. Amani ya kweli inapatikana kwa Mungu. Na nikwambie kwa nini sasa leo hatuna amani ikiwa Mungu ndiye chanzo cha amani. Ni kwa sababu hii. Baada ya anguko la mwanadamu pale Edeni, baada ya kuwa mwanadamu ametenda dhambi Edeni, alichagua kutoka nje ya chanzo hiki cha amani. Sikiliza, ngoja nikupatie tu mfano kadogo. Nimeshika hii mikono miwili kwa wale ambao hawanioni wanasikiliza kwenye redio. Kwa wale ambao mnanitazama kupitia Hope Channel, mikono yangu miwili nimeishika hivi. Ni mfano huu. Huyu ni Mungu, mkono wa kulia ni Mungu na mkono wa kushoto ni mwanadamu, kwa sababu alikuwa na muunganiko huu pale Edeni. Kwa wale ambao hawanioni, nimeishika mikono yangu, nimeifunga pamoja hivi, nimeishika pamoja hivi. Na baada ya hapo nimeiachanisha. Maana yake ni nini? Ni kwamba kuna mtengano hapa. Amani ya kweli haipo. Yaani mwanadamu aliamua kujimega kutoka kwenye chanzo cha amani. Aliamua kujiondoa kwenye chanzo hiki cha amani ya kweli. Yaani ni sawa na kusema ni kama kajiwe kalikojiondoa kutoka kwenye mlima mkubwa. Hakika hakawezi hako kajiwe kuwa mlima. Ni mpaka pale hilo jiwe litakapokuwa na muunganiko mpya na mlima ambaye ni chanzo chake.
Wewe nikwambie rafiki yangu mpendwa, mwanadamu alifanya maamuzi haya baada ya kutenda dhambi ya kula tunda pale Edeni, akajiondoa kutoka kwenye chanzo cha hii amani ya kweli. Kwa hiyo mwanadamu, katika maisha yako lipo gepo ndani yako, gepo la kutokuwa na amani ya kweli. Na gepo hili viashiria vyake kwa kuthibitisha ya kwamba lipo gepo ndani ya mwanadamu, hofu zipo katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana wakati fulani unakutwa na huzuni. Ndio maana wakati fulani unajihisi kutofaa. Ndio maana wakati fulani unajiona haustahili. Ndio maana wakati fulani unajiona haufai. Ni kwa sababu upo uwazi ndani yako, lipo gepo ambalo halijazibwa bado, kwa sababu ulijiondoa. Wazazi wetu pale Edeni walijiondoa kutoka kwenye chanzo hiki cha amani ya kweli. Sasa utasema, Pastor, kama habari ndiyo hiyo, habari inakaaje hapo? Ngoja nikwambie rafiki yangu mpendwa, gepo hili rafiki yangu haliwezi kuzibwa na pombe. Gepo hili haliwezi kuzibwa na kulala na wanawake wengi. Gepo hili haliwezi kuzibwa na kulala na wanaume wengi. Uwazi huu hauwezi kuzibwa na kuwatendea wengine vibaya. Uwazi huu hauwezi kuzibwa na kuwadhulumu wengine. Uwazi huu hauwezi kuzibwa na anasa yoyote ya dunia. Uwazi huu hauwezi kuzibwa kwa kutumia madawa makali ya kulevya. Uwazi huu hauwezi kuzibwa na chochote, kwa sababu unazibwa na chanzo chake peke yake. Yaani ni sawa na spare. Yaani spare tairi ya gari huwezi ukaweka yaani kama gari imetoka pancha au imeharibika tairi, huwezi ukachukua tairi la baskeli ukaweka. Hata kama baskeli nayo hilo ni tairi, huwezi ukaliweka likafiti. Kila kitu kinakuwa fixed na kitu kilichotengenezwa kwa ajili yake. Yaani kila kitu kinaweza kuzibwa na kitu ambacho ni specific, yani kiko maalumu kwa ajili ya shughuli hiyo. Yaani kizibo cha chupa ndogo ya maji ya kunywa huwezi ukachukua ukafanya kifuniko cha dumu kubwa la maji. Ni kweli yote ni madumu na yote yanahifadhi maji, lakini vifuniko vyake ni tofauti. Kwa hiyo haiwezi kuzibwa na chochote katika maisha yako. Usijidanganye rafiki yangu. Wala sio kufanya anasa nyingi zinaweza kukupatia furaha. Hebu nikuulize, ni mara ngapi umefanya hizo anasa? Je, kuna furaha yoyote umehisi katika maisha? Hakuna furaha. Hakuna furaha. Biblia inatoa ushauri namna gani ya kupata furaha halisi na amani ya kweli. Furaha na amani ya kweli, Biblia inatupatia mashauri. Hebu sikiliza Biblia inachokisema. Sikiliza Biblia inachokisema. Katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 22. Ayubu sura ya 22 na ule mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sijui kama unaielewa hii kauli vizuri. Biblia katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 22 mstari wa 21, ishike vizuri hii. Ayubu 22 mstari wa 21 anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya kweli inapatikana kwa kuwa na muunganiko na Mungu. Amani ya kweli inapatikana kwa kurejea mahali ambapo pana chanzo cha amani. Amani ya moyo haipatikani isipokuwa kutakuwa na muunganiko mpya na Mungu. Amani ya kweli Na burudiko la moyo linapatikana ukifanya mapatano na Mungu katika maisha yako. Rafiki yangu mpendwa, inawezekana umehangaika muda mrefu kutafuta amani ya familia yako. Inawezekana umehangaika muda mrefu kutafuta amani ya moyo wako. Inawezekana umetafuta muda mrefu kuwa na amani na watu wote. Sikiliza, haiwezekani kwa juhudi zako mwenyewe. Inawezekana tu Mungu akiingia ndani yako. Ndiye afanyaye amani, ndiye aletaye furaha ya moyo. Je, umeumizwa na moyo kwa muda gani? Je, unahisi kutokuwa na amani kwa kiasi gani? Inawezekana wakati fulani usiku hulali. Unapotafakari mambo mbalimbali ndani ya maisha yako unahisi huwezi. Unapotafakari mambo mbalimbali ndani ya maisha yako unahisi kushindwa. Ngoja nikuambie rafiki yangu mpendwa ya kwamba Bwana anakupatia amani. Amani ya kweli inapatikana kwa Mungu peke yake. Unaweza ukasema, Pastor, hii amani ya kweli inapatikana kwa Mungu peke yake, ni kwa maana gani Mungu huyo anatoa hiyo amani? Ni kwa namna gani? Ni kwa namna gani? Ngoja nikwambie kwa nini tunapata amani kutoka kwa Mungu. Kwa nini tunapata amani kutoka kwa Mungu? Sikiliza. Tunapata amani kutoka kwa Mungu. Tunapata amani kutoka kwa Mungu kwa jambo la kwanza ni kuungama dhambi zako. Wakati fulani moyo wetu unapojazwa na dhambi na mawazo mabaya, amani haiwezi kupatikana. Kwa sababu moyo umeumbwa ili uwe na mahusiano na Mungu. Dhambi zinapojaa ndani yako hauwezi ukapata amani. Kila saa kumbukumbu za dhambi zitarudia. Kila saa kumbukumbu za dhambi ulizozifanya nyuma zitarudia. Huwezi kuwa na amani. Wakati fulani utajihisi kuwa na hatia. Wakati fulani utajiona kutostahili. Na ndiyo maana Biblia inatoa mashauri haya katika kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Sikiliza anachokisema. Sikiliza hivi vizuri. Inasema, haya njoni sasa, njoni. Ninairudia hivi. Isaya 1 mstari wa 10 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Amani ya kwanza au amani, kipengele cha kwanza ili upate amani ya moyo ni kufanya mapatano ya Mungu na Mungu kwa kuhitaji msamaha na ondoleo la dhambi. Ndani ya moyo wako wakati fulani unahisi pambano, unajihisi kutostahili, inakunyima raha, unajiona wewe ni muovu. Ngoja nikwambie, ili uwe na amani ya kudumu ni lazima ufanye mapatano yako na Mungu. Na Mungu ameahidi, hata kama umefanya maovu kiasi gani, anasema njoo tusemezane. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Yaani kwa maana rahisi ni kwamba nitazisafisha zote na nitakusamehe. Rafiki yangu mpendwa, nikwambie hivi ya kwamba Mungu ameahidi msamaha kwako. Anatamani kukusamehe ili upate amani ya moyo, ili kujiona kwako hustahili kuondoke, ili kujiona wewe si mtu kuondoke, ili kuhisi kwako umemkosea Mungu sana kuondoke, upate amani akae ndani yako, akupatie amani ya moyo. Anasema njoni sasa tusemezane. Ni sauti ya upendo inaita. Hata wakati huu ninakujia kwako. Bwana ameniagiza, anasema ya kwamba njooni kwake, njoo kwake. Wewe unayejiona kahaba, njoo kwake. Wewe unayejiona sio mwaminifu kwa Mungu, njoo kwake. Wewe unayejiona hustahili, njoo kwake. Anasema njooni kwangu tusemezane. Yaani kusemezana maana yake ni hii, unamwendea Mungu kwa ujasiri, unamwambia dhambi yako kwamba Bwana, ni kweli Bwana, mimi ni mzinzi, nilizini. Unasemezana na Mungu, Mungu anakusikiliza, anasema Bwana, ni kweli mimi niko kwenye udhaifu wa wizi.
Oh, Bwana, mimi ni mdhaifu kwenye hili. Anasema tusemezane. Ni baba wa upendo kiasi gani? Baba wa upendo kiasi gani? Njoni tusemezane. Anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Zitakuwa nyeupe. Unajiona una dhambi nyingi kiasi gani? Unajiona umetanga mbali na Mungu kiasi gani? Ni kwa sababu uko mbali na nyumbani, uko mbali na Mungu. Na ndiyo amani haipo, ndiyo maana amani haipo. Ila unapokuwa karibu na Mungu utahisi amani yake. Unapokuwa karibu na Mungu utajiona una amani. Kuna wakati fulani nilisafiri nikaelekea mahali fulani kwenye nchi fulani. Nilipofika kule kidogo machafuko, hakukuwa na amani kwa namna fulani. Na magonjwa hapo yaliibuka, kukawa na hivi, mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini nikajaribu kufanya utaratibu ili nirudi nyumbani Tanzania. Na kweli Bwana akanisaidia. Nikaanza safari nikarudi. Nilipoingia mpakani, nilipofika tu mpakani, ingawa nilikuwa na hofu nyingi nikiwa na safiri, lakini nilipoingia mpakani, ndani yangu nikahisi amani. Ninapoona nikakutana na watu pale, tunaingia mpakani, tunavuka, tunaanza kuongea Kiswahili, oh, tunafurahi pamoja, tunaangaliana, tunacheka, nikajisikia amani kwa sababu nilifika nyumbani. Nikwambie, ni kwa sababu hauna amani, ni kwa sababu haujafanya muunganiko mpya na Mungu. Chagua kurudi kwa Mungu, utakuwa na amani ya kudumu. Hilo ni jambo la kwanza. Tubu dhambi zako, kiri mbele za Mungu. Yeye ameahidi ya kwamba utakapokuja kwangu nitazisafisha dhambi zako. Una dhambi gani ambayo unahisi haiwezi kusamehewa? Bwana anasamehe. Ameahidi katika neno lake. Mwendee kwa ujasiri, mwambie akusamehe, atakusamehe kwa jina la Yesu. Lakini jambo lingine, kubali kuongozwa na neno la Mungu. Unapoongozwa na neno la Mungu, unatembea katika njia za Mungu, hauna shida na Mungu, utajisikia amani ya kudumu ndani ya moyo. Rafiki yangu mpendwa, kwa nini usichague kuanza upya na Mungu? Kwa nini usichague Bwana akae ndani ya moyo wako? Kwa nini usichague Mungu aingie ndani yako? Kwa nini usichague? Kwa nini usichague Mungu afanye makazi ndani yako? Kwa nini usiziache zile njia zako za kujitafutia furaha na amani, ukachagua kuwa na furaha na amani kukaa miguuni pa Mungu? Wengi walioichagua amani hii, nikisoma maandiko matakatifu ninaona walikuwa na furaha hata katika nyakati za shida. Wengine walitupwa kwenye tanuru la simba, kwenye shimo la simba, lakini walikuwa na amani. Wengine walitupwa katika tanuru la moto, lakini kwa sababu walikuwa salama na Mungu, kwa sababu walikuwa na mapatano na Mungu, walijisikia kuwa na amani. Wengine walitengwa na familia, lakini kwa sababu wako sawa na Mungu aliye baba yao mkuu aliyewaumba, wakajiona hakuna walichopoteza. Wengine ambao walionekana hawafai katika jamii, jamii ikiwaona ni wapotoshaji, walikuwa na ujasiri wa kuendelea kusimama kwa sababu walikuwa salama mikononi mwa Mungu. Unapokuwa na amani ya Mungu hata katika nyakati zote utakuwa salama. Ukitafuta amani ya dunia hii, unaweza kuwa na mali nyingi, lakini bado amani isionekane. Inawezekana machoni pa watu ukaonekana ni mtu uliyefanikiwa sana, lakini amani haipo. Chagua kuwa na amani ya Mungu. Ikiwa ni tamanio lako rafiki yangu mpendwa, kwamba ninachagua, ninatamani kuwa na amani, tunapokwenda kuomba sasa, jinyenyekeshe kwa Mungu. Kama mahali ulipo ni pazuri kupiga magoti, utapiga magoti.
Kama mahali ulipo si pazuri kupiga magoti, ila unaweza kufumba macho, unaweza kufumba macho. Lakini kama mahali ulipo hauwezi kufanya hivi vyote viwili, bado sio shida. Andaa tu moyo wako ya kwamba Mungu, ninakubali kukupokea. Na utakapotamani kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, ukawa na swali au ukawa na mawazo yoyote yale, ukawa na jambo fulani unatamani kulifahamu, maombi ya pamoja, piga simu kwa namba hii 0763 54 45 62, 0763 54 45 62. Kumbuka ulikuwa nami Mchungaji Michael Mtokambali. Nikualike tunapokwenda kuomba sasa. Fungua moyo wako basi tuombe. Kristo wa neema yote, utukufu wako ni mwingi sana. Katika dunia ambayo haina amani, Yesu wewe unaleta amani. Yupo mtoto wako huyu ambaye inawezekana moyo wake umefunga, haisi amani kabisa. Ombi hili likatoshe kuleta amani ndani ya moyo wake. Saidia anapotembea pamoja nawe, akakuchagua wewe na kukukubali. Asante kwa sababu neema yako itamfunika. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina. Bwana akubariki sana.